Hii ni simulizi mpya inayosema mke wangu alimtesa mama yangu akijua ni mfanyakazi wa ndani. Leo ninawapa kisa kimoja kilichonitokea miaka 3 iliyopita. Naitwa Juma au Jay, naishi hapa Dar. Zamani mimi nilikuwa muoga sana wa kutongoza, yaani domozege, kiasi kwamba ilifikia nilikuwa nimeshafikia miaka 30. Na sasa nilikuwa sijaoa na naogopa hata kumsimamisha msichana. Katika kipindi hicho wazazi wangu wakanihisi vibaya, wakijua kwamba mimi labda sisimamishi kabisa. Siku moja mama yangu mzazi alinitembelea nyumbani kwangu, na kwa kuwa mimi nilikuwa nimejenga, akalazimika kukaa kwangu kwa siku 5. Kwangu mimi nilifurahi sana kwa kutembelewa na mama, lakini asubuhi ya siku ya 3 aliniita na kunikalisha sebuleni, akidai kwamba nina mazungumzo na mimi, ana mazungumzo na mimi, na mimi nikasema sawa. Mama akaanza kuniuliza kama nina matatizo yoyote ya uzazi, nikamjibu hapana. Akaniuliza kwa nini sijaoa na nina nyumba nzuri na kila kitu ndani. Swali lilikuwa gumu sana, ikabidi nimdanganye kuwa mchumba ninaye na atakuja tu karibuni, asiwe na pressure. Mama akafurahi na akaniambia basi anataka kumuona kabla hata hajaondoka. Nikamjibu sawa mama. Basi nilienda kazini nikiwa sina raha swa, nikiwaza jinsi nilivyomdanganya mama kuwa nina mchumba halafu kumbe sina hata wa kusingiziwa. Nilifanya kazi, lakini kila mfanyakazi alijua leo siko vizuri. Alikuja rafiki yangu mmoja anaitwa Ibra. Akaniuliza, "Jei, leo uko vipi? Mbona kama vile hauko sawa? Yaani uko tofauti kabisa." Ikabidi nimwambie kila kitu kuhusu nyumbani. Ibra akanionea huruma, akaniambia kuwa mke wake ana rafiki yake mzuri tu, ataenda kuongea naye, anahisi atafaa, maana ana tabia nzuri na hajaolewa. Basi ila sasa siwezi kumpeleka kwa wazazi ghafla namna hiyo, wakati bado hata hatujazoeana. Nikamjibu sawa, nitafurahi kuonana naye na tutapanga kesho naweza kumuona. Basi muda wa kazi ukaisha na tukarudi nyumbani. Nilifika nyumbani huku nikiwa na mifuko ya chipsi na mayai kwa ajili ya chakula cha usiku mimi na mama yangu, maana nilimwambia asiwe anapika. Wakati tunakula sasa, akaanza tena kuniambia habari za mke. Mwanangu, usione nina furaha ukileta hizi chakula za machipsi na mayai. Furaha yangu mimi ni kupikiwa chakula na mkwe wangu, na natamani kukaa hapa hata mwezi, lakini nitakaa vipi? Sina hata mtu wa kukaa naye, hata kupiga naye story. Ni mimi na TV tu asubuhi mpaka jioni. Ni kweli mama. Mama aliongea kwa uchungu sana mpaka nikajisikia vibaya jamani. Ikabidi nimwambie mama kuwa mchumba wangu bado sijafikia hatua ya kumtambulisha, ndio maana sijataka umuone. Mama yangu akaniangalia tena kisha akaniambia, basi kesho mwambie aje nimuone tu, na usimwambie kama mimi ni mama yako. Mwambie mimi ni mfanyakazi wa ndani, sawa? Maana nataka tu nimuone, roho yangu itulie. Basi nilitaka kukataa kuwa sasa nitamtambulishaje mama kama mfanyakazi wangu. Ikabidi nikatae, nikamwambia mama, haiwezekani mimi nikutambulishe wewe kama mfanyakazi wa ndani. Mama akaniambia mimi ninachotaka nimuone tu ili nijue kuwa kweli una mchumba na ukikaa sawa utamleta nyumbani kwa ajili ya utambulisho. Basi nikasema kuwa kama ni hivyo sawa. Mimi nikawa sina jinsi. Kesho yake sasa nikaenda kazini huku nikimwacha mama akiwa na matumaini kibao ya kumwona mkwe wake.
Huku kazini nikaona na Ibra akaniambia kuwa yule msichana atakuja saa 8, kwa hiyo nisimnanilie kabisa. Nikamjibu poa. Kweli saa 8 yule msichana akaja. Alikuwa mrembo, yani mzuri haswa, mpaka nikaanza kuogopa. Ibra akanisisitiza kuwa nisimuangushe. Basi Ibra alitupisha na mimi nikaanza kumwaga sera. Nilimwambia nataka awe mke wangu na nataka kufunga ndoa haraka tena, kwa sababu nyumba yangu haina mtu. Naye akanijibu na kusema hawezi kunikubalia haraka mpaka apajue kwangu na tufahamiane. Nikamjibu sawa, leo jioni kama utakubali twende akapaone ninapoishi. Basi akakubali. Jioni ikafika, nikampitia sehemu niliyomwacha na tukaelekea nyumbani. Njiani tuliongea mambo mengi na aliniambia anaitwa Husna. Basi tukafika nyumbani na mama yangu alifurahi sana kumuona Husna. Ila Husna alionyesha kama kuchukizwa, maana nilimwambia nyumbani hakuna mtu. Ikabidi nimwambie kuwa huyu ni mfanyakazi wangu tu. Na mama naye akadakia na kusema yeye ni mfanyakazi pale na anamkaribisha sana nyumbani. Basi nilishangaa sana, mama hakuonyesha dalili zozote za kuwa mama yangu. Ndiyo kwanza alifurahia na kuandaa chakula tukala. Kuna muda mama aliniita jikoni na kuniambia, sasa mwanangu, mimi ninaamini kabisa, yani saizi nakuamini. Na furaha kwenye moyo wangu, hakika unajua kuchagua mwanamke mzuri. Nilimshukuru mama yangu na kumwambia nitamleta kijijini kumtambulisha na tupange mipango ya ndoa. Akajibu sawa. Basi nikarudi kule sebleni. Husna akaniambia, mwambie huyo mama aniletee maji ya kunawa. Ataletaje chakula alafu anaondoka na maji? Basi nilijisikia vibaya kidogo kidogo, nipandishie hasira. Ghafla kabla hata sijaamua chochote, mama akatokea. Husna akasema, we mama, hujui wajibu wako kama mfanyakazi? Hebu niletee maji ninawe. Nilisikia yani kama vile yani kitu kimenikaba koo. Basi baada ya kuona kama kitu kimenikaba kooni, mimi nikamwambia Husna, huyu mama ni kama mama yangu, namuheshimu sana, hivyo usimwagize vitu kwa kumfokea, sawa? Husna akajibu, kwanza mi nilijua tutakuwa wenyewe ndani ya nyumba, maana kwa sababu sioni sababu ya kuwa na mfanyakazi hapa, maana nikiwepo tu mimi inatosha, kazi zote nafanya mwenyewe, aliongea Husna. Wakati huo mama alileta maji akanawa na mama akatoa vyombo. Basi nilimfuata mama kule jikoni na kumwomba msamaha, lakini mama akaniambia, huna haja ya kuomba msamaha mwanangu, tabia ya mtu hutambulika na inaweza kurekebishika tu. Kwa hiyo nipe siku 5 za kukaa na huyu binti ili niweze kumrekebisha tabia zake, na nakuomba usimwambie kama mimi ni mama yako mzazi. Mwisho ajue kuwa mimi ni mfanyakazi tu, sawa? Basi ikabidi nimueleze kwa nini, ikabidi nimuulize kwa nini sasa, maana mi sipendi tabia yake. Mama akanijibu na kuambia, msichana mzuri huzaa watoto wazuri, na ukiwa na watoto wazuri kisha ukawapa elimu, basi utafika mbali sana. Basi nikamjibu sawa, ila kama tabia zake huzipendi uniambie, maana sitaki ukwazike mama yangu. Akanijibu usiwe na shaka. Wakati narudi sebuleni, nikamsikia Husna anaongea na simu. Ikabidi nijibanze kidogo pembeni nimsikilize. Nikawa namsikia anasema, yaani shoga, acha, niko kwenye bonge la jumba na ni lenyewe mwenyewe ni ndo mimi hapa tena. Sasa lidanga lenyewe ni mshamba kwelikweli, yani mshamba sa. Yani we kufika tu eti mfanyakazi wa ndani kamweka mama mtu mzima. Yani nitahakikisha anaondoka huyo mfanyakazi, nabaki mwenyewe najinafasi wewe. He.
Basi aliongea Husna huku akirusha vidole juu. Nilitamani nimfukuze, lakini mama yangu asingenielewa. Basi nikajitokeza na yeye akakata simu. Nilimwambia kama umeshapaona nyumbani na tumeshakula, si tunaweza kuondoka nimrudishe nyumbani kwao? Akanijibu kuwa ataenda kesho, kwa sasa tukapumzike. Sikuweza kumkatalia maana ye ni mtu mzima. Basi tulienda chumbani kwangu na kitu nilichokishangaa, Husna alikuwa hana hata aibu kabisa. Tulipoingia chumbani, alivua nguo zote, akaniambia eti nikupe kwanza au tukaoge ndo uje nikupe. Mi nikawa sijamuelewa. Nikamshangaa tu, akaninyooshea maelezo eti unanifanya kwanza au tukaoge ndo uje ufanye. Nikakuna kichwa maana sikujua kama Husna yuko hivi. Yaani ni kama vile muuni muuni hivi. Wakati nashangaa akaja akanikumbatia na kuniambia, najua wewe ni kuku wa kienyeji, haya mambo wewe huyawezi. Basi nikatamani nijitoe kwani, lakini nilishindwa. Alianza kunifungua mkanda na kunishusha suruali yangu, huku akinifungua shati, kisha akaanza mambo yake. Ikabidi nimpe ushirikiano tu na tukafanya, huku akipiga kelele ndani ya nyumba. Basi nikajaribu kumzima mdomo, lakini wapi, mpaka tukamaliza. Asubuhi niliamka nikamkuta mama kashafagia na kuandaa chai. Japo niliona aibu sana, maana usiku wa jana Husna alikuwa anapiga kelele sana. Karibu mwanangu, chai tayari, akaongea mama, nami nikajichekesha pale huku na kunywa chai. Kimtindo mama alikuwa na furaha na nikagundua kuwa mama alijua mimi mwanae sina uwezo wa kusimamisha, hivyo ni kama vile amejua kuwa mwanae ni mzima, ni kidume. Basi nilimwambia ngoja nimwamshe Husna, akaniambia mwache tu apumzike. Nilikunywa chai kisha nikaenda zangu kazini. Nikamwacha Husna, nimemwachia shilingi 20,000. Nikizani kwamba akiamka aende kwao, na nilipanga nisimkute, nisimtafute tena atakapoondoka. Basi mimi nikaenda zangu kazini. Ilifika muda wa kama saa 8, mama akanipigia simu na kuniambia eti Husna kamfungia mlango kwa nje na wamekuja marafiki zake, wamefungulia mziki sauti ya juu, wanasema wanacheza huku wanakunywa pombe. Basi nilikasirika sana, nikachukua bodaboda fasta nikarudi nyumbani. Nilifika nikamkuta ni kweli Husna yupo na marafiki zake, tena wanacheza na bia wanazinywa, hawana hata wasiwasi. Waliponiona wakaanza kusema, piga kelele kwa shemu wake wewe. Jamani, nikamfuata Husna nikamuuliza mama yangu yuko wapi? Akajibu, yani huyo mfanyakazi wako ndo unamuita mama? Mi nimemfungia huko nje, ndio maana naona anatupigia kelele tu hapa. Basi nilitamani kumzaba kofi moja akafie mbele kule. Basi tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya mke wangu alimtesa mama yangu akidhania ni mfanyakazi wa ndani. Kwa heri.